Saa nyingine tunakosa moto wa kumtumikia Mungu kwa sababu ya jambo moja, ni kwamba hatuoni kwa macho ya upeo. Tunaona leo na tunaona kesho. Na kila wakati unapoangalia maisha yako na ukijaribu kusikia kwenye sauti zile zinaongea, si sauti za kukupatia matumaini, ni sauti za kukata matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuliona kwamba Paulo kuna watu aliwaheshimu kwa sababu ya huduma zao, na hata wakati alikuwa wanaondoka ama anawatuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unakuwa kwenye huduma mpaka pengine katika ile huduma unaondoka kwa sababu umepigwa transfer. Bwana Yesu asifiwe. Si katika hali tu ya kutapatapa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alikuwa anatangaza jinsi hawa watu walipokuwa na huduma zao, na alikuwa na wakati anaandika barua ya kuwatambulisha na kile walichokuwa wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baraka sana. Nilikuwa nataka ninakwambia hivi, wito na utumishi. Mungu haheshimu sana utumishi, wito. Mungu anaheshimu utumishi. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi wako na wito lakini hawana utumishi. Wameitwa lakini utumishi hamna. Mungu haguswi na wito, Mungu huguswa na utumishi. Huduma unayoitoa. Huduma unayoitoa ndiyo inamgusa Mungu. Mungu haguswi na vile tu wewe ni mwaminifu kwa kuja ndani ya nyumba ya Mungu na kuwa tu Mkristo mzuri na kuwa hauna ugomvi, hauvuti sigara, lakini Mungu anaguswa na utumishi. Mtu mwenye utumishi asipofanya utumishi anakuwa hana amani, kwamba akiwa na majukumu yake katika nyumba ya Mungu asipoyatekeleza anasikia akiwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama utumishi hauko ndani ya mtu, hata asipofika katika zamu yake hasikii hukumu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Hasikii kama maana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi ni wa muhimu sana. Na hapa tunaweza kuona mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haguswi na wito, Mungu huguswa na utumishi. Utumishi inakusababisha kutambuliwa na Mungu pia hata na pasta. Haleluya. Utumishi inakusaidia kutambuliwa na Mungu hata na mchungaji. Unajua watu wengi hawajui kazi ya mchungaji, lakini jua ya kwamba Biblia inasema mchungaji atatoa hesabu ya kila kondoo. Haleluya. Unajua saa nyingine tunakaa mpaka tunasahau kama tuko na kiongozi ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi wetu ni nani? Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu ana kanuni zake. Paulo aliwatambulisha watu kulingana na huduma zao. Huduma inatambuliwa mbele za Mungu kuliko wito. Tuko pamoja? Twende tu kwa haraka mali tulianza kusoma kitabu cha Warumi mlango wa 16. Tulianza kusoma hapo kuanzia 1. Anasema, namkabidhi kwenu Fibi ndugu yetu aliye mhuduma wa kanisa lililoko Kirene. Haleluya. Nimesema kitabu cha Warumi mlango wa 16 kuanzia 1. Paulo anasema ninamkabidhi Fibi kwenu aliye nini? Mhuduma. Bwana Yesu asifiwe. Wa kanisa mahali lilikuwa, sijui ni sikujua, sijui ni Kirene. Haleluya. Sasa Fibi ni kama anatoka kwenye hilo tawi anakwenda tawi lingine, lakini haendi. Bwana Na mkabidhi kwenu Fibi,
Ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa
ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa.
lililoko Kenkrea,
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yetu aliye mhuduma na mkabidhi kwenu mikononi. Brother Jimmy anakuja huko Taveta, ni Kevin. Bwana Yesu asifiwe. Na mkabidhi kwenu ndugu yetu aliye mhuduma Asha, anahudumu, amekaa pale kama watchman wa Mungu akiwangojea watu. Bwana Yesu asifiwe. Wanakabidhiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakuwa na uhusiano mzuri na baba yako wa kiroho, hata wakati unafika wakati wako wa kihuduma, hauchupuki wa kuchupuka, unaondoka ukiwa na baraka za watu wote, wanakubariki, wanakutangaza. Haleluya. Bwana asifiwe. Lazima wakati unaanza kuanza huduma kama Pastor Msangi, hausiondoke wa kuondoka. Lazima baba yako wa kiroho ajue, akuite mbele za madhabahu, akuage, akupate mafuta, akwambie mwanangu na kuachilia. Wacha nikwambie, wakati baba wa kiroho anakuachilia na baraka. Wakati nilikuwa ninaenda huduma, kuna wenzangu wengine waliumia, maana baba wa kiroho hawakutupatia hata ndururu. Lakini naamini alichonipatia kilishinda fedha, baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli nilipofika mimi sikulalamika, milango yangu ilikuwa wazi. Lakini watu wanalalamika mpaka leo wanaanza huduma, hata kesho ukienda ndio wanakuambia sasa nilijaribu kule huduma haijaenda vizuri, nimeenda sasa huku pia haijaenda vizuri, sasa hizi niko Tanzania. Haleluya. Yaani unatapatapa, hauwezi fika mahali ukapiga kambi, maana anga yako haijatangaziwa blessing. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye anga yako hauna baraka. Ulitoka tuchurupuka pa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni Mungu anaheshimu mamlaka, na ndiposa siku moja pale jamaa mmoja alipokuja kwa Yesu akamwambia Yesu, mtumishi wangu ni mgonjwa, lakini naomba. Yule mtu akasema, akaambiwa na Yesu, nenda nitakuja nimponye. Akamwambia Yesu, hahitaji wewe kuja, tamka neno, maana natambua mamlaka, najua maana ya mamlaka. Hata mimi ni askari, lakini kuna watu chini yangu. Namwambia huyu nenda, huenda, namwambia huyu kuja, huja, na yatambua mamlaka. Hawaji kwa maana wananiheshimu, wanaangalia ile crown. Hata mimi natambua mamlaka yako Bwana Jesus. Tamka jambo. Tambua mamlaka, mbingu itakuheshimu. Ambia mtu ukitambua mamlaka, mbingu itakuheshimu. Haleluya. Ukitambua mamlaka, mbingu itakuheshimu. Labda wewe uwe si wa mbinguni, utaenda bila kuitambua mamlaka na ujui. Bwana Yesu asifiwe. Siku utavamiwa kwenye vita, utakuwa hauna kamba. Kuna nguvu zingine kama huna kamba zitakumaliza. Si kama ile ya karatasi, kama la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikia, soma mstari wa pili.
kwamba mumpokee katika Bwana
Kwamba huyu Fibi mumpokee katika Bwana kama inavyopasa watakatifu,
kama iwapasavyo watakatifu, mkamsaidia katika neno lolote
mumusaidie katika mahitaji ama neno lake lolote analohitaji.
atakalohitaji kwenu, kwa sababu yeye naye amekuwa msaidizi wa watu wengi.
Kwa sababu anastahili kulipwa, maana hata yeye amekuwa baraka wa watu wengi. Hata mimi nataka muende mukambariki. Mamfibi hajitetei, kuna wakili anayemtetea. Halo, Fibi hajitetei, kuna baba anamtetea. Mwambie mtu kutetewa na baba ni vizuri. Haleluya! Fibi hajitetei, yeye anatumwa na mamlaka imetangulia, baba ameongea. Bwana Yesu asifiwe. Watu hutambulikana kwa huduma wanazozifanya.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la leo tungekuwa na kujitolea kihuduma kabisa, maisha yetu mengi yangekuwa yamebadilika sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema hivyo mimi mwenyewe ni muujiza, ni ushuhuda ambao unaoishi wa huduma. Kufanya kazi ya Mungu bila kuangalia, kuna utajiri mkubwa kuliko kile ambacho unakiangalia leo. Kuna siku za kufanikiwa zaidi kuliko kile unakiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mtu asiyekuwa na haya ni sawasawa na kipofu, hawezi kuviona vitu vilivyo mbali.
Kuna vitu, kuna utajiri, kuna baraka ndani ya Bwana ukimtumikia kwa moyo wako wote. Maandiko yanasema ya kwamba yeye si dhalimu asahau huduma unayomtumikia Bwana.
Tumikie Mungu bila condition. Tell your neighbor, tumikie Mungu bila condition. Usimwekee masharti. Baba, mwaka huu nisipoolewa na wacha wokovu. Wacha, umechelewa. Umechelewa. Eh? Namwekea masharti. Baba, ndugu yote asiponitolea neno, wacha nikwambie unachelewa. Mungu ana wengi.
Jina la Bwana libarikiwe. Hatumtumikii Mungu kwa sababu ya masharti, tunamtumikia maana tukifunga macho yetu, tufungue macho yetu kwenye ulimwengu wa roho, yale ametutendea, yale ametufanyia, ile msaada ametenda kwetu, tungekuwa tumesalia tumekufa, lakini kwa neema.
Tunaishi kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu walikwenda chumba cha operation wakafanyia operation hawakuinuka. Wewe uliingia hata chumba cha operation ukafanywa na ukatoka. Wewe unafikiri ni nguvu zako hizo? Bwana Yesu asifiwe. Umesikia juzi kuna mwimbaji aliye moyo ulikuwa unapiga akaenda kufanya operation hakutoka. Na wewe umeingizwa operation mara ngapi? Unatoka tena, ukitoka ukipata nguvu unaanza kuleta condition katika ufalme. Unasema God, usipo do this, basi God nitadili na wewe. Huwezi deal na God. Hallelujah. Twende namba 3.
Nisalimieni Priska na Akila,
Jamani, msalimieni sana dada Priska na Akila, watu ambao ni watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu.
watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu.
Nisalimieni watu ambao
Walikuwa tayari hata kukatwa kichwa.
walikuwa, nianzie mstari wa 3, kuna kitu hapo, tuna kitu kweli.
Mstari wa 3. Msalimieni Priska na Akila,
Msalimieni Priska na Akila, watendakazi pamoja
watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu. Wanne, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa
walikuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yao, si kwa ajili yao.
kwa ajili ya maisha yangu.
Siku hizi watu wanatafuta benefit zao, si za mwingine. Halo, unatafuta faida ya kwako, si ya mwingine.
Lakini Priska na Akila walitambua anointing iliyokuwa juu ya mtumishi wa Bwana. Walikuwa tayari wana protect man of God, wana protect woman of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Walilipa gharama. Kila muujiza lazima uwe na gharama.
Mahali Mungu amekupanda, nini unafanya? Unafanya huduma kwa uaminifu, kwa kujitolea? Je, unamtambua baba yako wa kiroho? Ama unangojea siku ile umepatwa na mashida ndio unasema mimi ni wa the word of God? No. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nakumbuka siku moja tulikuwa na dada mmoja kanisani, anakuja ibada siku ile anataka. Anakuja ibada siku ile anataka tora tora. Anaweza kaa mwezi alafu ndio aje ibada. Na akija anakaa huko nyuma. Siku hiyo ghafla mume wake akashikwa akawa mgonjwa. Kulikuwa na hospitali pale Dista pale juu, zilikuwa za Daktari Mwema alikuwa ameweka na hospitali za wagonjwa kulazwa. Dada akaja kwangu analia, akaniambia pastor, mume wangu yuko sick sana, tunahitaji pamoja twende. Unajua mchungaji ni huwa anakubaliana na yote. Mchungaji ni kondoo, anakubaliana na kila kitu.
Tukaenda, tukifika nikamwambia mzee, na huyo mzee alikuwa mkali, hata hataki bibi yake akuje kanisa mara nini vitisho. Lakini siku hiyo amekuwa mjinga tu hapo hospitali. Na mzee sasa uko tayari utaokoka? Kwa hiyo amejua sasa kudedi kuna kuja. Nikamwambia toba, nilipomaliza toba mzee akaondoka. Akadedi baada ya toba. Ni kama alikuwa anakuja, ndiposa wewe wacha kucheka, wacha kudharau watu ambao hawajaokoka. Si unaona amededi baada ya kuomba toba akaingia mbinguni. Sijui kama unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuwa unasema yule mzee alikuwa kwa mkora, yuko huko heaven. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha nikwambie, siku tulienda kumzika ndio niliona vituko. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndo tuliona vituko. Nikatia akili. Nikatia nini? Nikasema sitawahi riski maisha yangu tena namna hii kwa mtu hana msimamo kwa chache. Sitawahi. Maana unajifundisha. Unajua wakati unaolewa hata ujuagi kukaa kwa ndoa, lakini ukiendelea kukaa kwa ndoa unajifundisha kila kitu ndani ya ndoa. Hata tukiwa kwa huduma hatujajua kila kitu. Tukiwa ndani ya huduma tunajifundishaga. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha nikwambie yale tuliyaona. Nilikuwa na vijana wawili. Nilikuwa na vijana wawili, Nelson na Sara. Wilson na Sara. Wakaniuliza, lakini tutarudi Voi? Haya tumeona hapo. Nikamwambia mimi tuombeni, maana hata sisi tuanza na majeneza Voi. Haikuwa rahisi. Tulipokanyaga ile lami ambayo tumeshukishwa na gari wapi pale Means of Works, kanyaga hivi pa. Nikamwambia wanangu, leo nimetia akili. Bila msimamo unione. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapo unaona Paulo anasema waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yao. Mstari wa 5 kwa ajili ya haraka twende.
Msalimieni Epaineto mpenzi wangu.
Unasikia huyo Epaineto ni nani?
Mpenzi wangu.
Nauliza hao washirika. Huyo ni nani? Ni mpenzi, yani ni brother mzuri sana. Handsome kwa chache, hana problem na mtu. Lakini hana huduma. Hana huduma. Soma mstari wa 7. Umesoma 6, soma 7.
Msalimieni Androniko na Yunia jamaa zangu.
Ngoja kwanza. Sasa ngoja. Turudi mstari wa 6.
Msalimieni Mariamu aliyejitaabisha sana kwa ajili yenu.
Hadi hiyo umesoma mstari gani ndani? Wa 5, good. Soma 5 ndio tunataka hapo.
Msalimieni Epaineto mpenzi wangu,
Nisalimieni Epaineto mpenzi wangu.
aliye malimbuko ya Asia kwa Kristo.
Yeye alikuwa kwa yule ndugu aliyeokoka wa kwanza kwa hiyo church. Malimbuko yale ya kwanza, wale washirika wa kwanza, wale ambao hawafanyi huduma, ni kusema sisi ndio tulianza hii kanisa. Haleluya! 5 ni 5. Nisome tena.
Msalimieni Epaineto mpenzi wangu,
Hapa inaitwa pesa yangu, umeikamilisha? Umeikamilisha?
aliye malimbuko ya Asia kwa Kristo.
Aliye malimbuko ya Asia kwa Kristo. Yaani malimbuko ya Sofia, malimbuko ya sikujua wakati ulianza kanisa, huyu jamaa alikuwa tu ndugu mzuri, hakosi kanisa, hana shida, lakini huduma haku. Unajua kuna watu wanakaa kama kwa church. Yeye hana shida na mtu, lakini every day kwa church. Yaani ni mtiifu tu, lakini hana huduma. 6.
Msalimieni Mariamu aliyejitaabisha sana kwa ajili yenu.
Tuweke sauti ndani. Tunataka tusikie, eh?
Msalimieni Mariamu aliyejitaabisha sana kwa ajili yenu.
Msalimieni Mariamu aliyejitaabisha sana kwa ajili yenu. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa ndani ya kanisa anajitaabisha kwa ajili ya wengine. Anabeba mizigo ya watu. Anabeba hey, haleluya. Sijui tutapata kina Mariamu wangapi ambao watakuwa wanajitaabisha.
Nisalimieni Androniko na Yunia,
Nisalimieni Androniko na Yunia, jamaa zangu waliofungwa pamoja nami,
jamaa zangu waliofungwa pamoja nami, ambao ni marufuku miongoni mwa mitume,
ambao ni maarufu,
marufuku Mitume, nao walikuwa katika Kristo kabla yangu.
Mitume. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wale wokovu wa zamani. Hata ukitaka kufanya kitu anakwambia sisi tulikuwa hapo. Anakuvunjaga tu moyo. Sasa wafagia, sisi tulifagia tukachoka, tumewachia nyinyi, mmekuja juzi juzi. Watu wabaya sana hao. Haleluya! Ni maarufu kwa kuvunja watu moyo. Ukifanya huduma nakwambia sisi tulikuwa hapo. Kwa kuimba tuliimba sana hiyo. Sasa tumewachia nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. 8.
8. Nisalimieni Ampliato, mpenzi wangu katika Bwana.
Tosha. Huyu Ampliato ni mpenzi tu katika Bwana, yaani ndugu mzuri, hana huduma. 9.
Nisalimieni Urbano, mtendakazi pamoja nami katika Kristo, na Stakisi mpenzi wangu.
Kuna watu wawili, Urbano mtendakazi na Stakisi mpenzi. Salamu zinatumwa kwa kutambulishwa na cheo chako unachofanya katika Kristo. Cheo. Muulize neighbor, cheo yako ni ipi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Nisalimieni Apele, mwenye kukubaliwa katika Kristo. Nisalimieni watu wa nyumbani mwa Aristobulo.
Hao wanakubaliwa, tuendelee 11.
Nisalimieni Herodioni, jamaa yangu. Nisalimieni watu wa nyumbani mwa Narkiso, Faina na Trifosa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamaa yangu, huyu alikuwa ni kichuku cha huyu pastor. Nisalimieni. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimieni watu wa nyumbani mwa na Kristo walio katika Bwana. 12.
Nisalimieni Trifaina na Trifosa, wenye bidii katika Bwana.
Mwenye bidii katika Bwana.
Nisalimieni Persisi.
Sijui kama mmesikia huduma yake. Yaani ana bidii, hakosi sehemu yoyote. Rejelea tena huo mstari. Nisalimieni nani?
12. Nisalimieni Trifaina na Trifosa, wenye bidii katika Bwana.
Wenye bidii katika Bwana. Walikuwa na bidii. Basi hata si afadhali uwe na bidii basi.
Nisalimieni Persisi, mpenzi aliyejitahidi sana katika Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia mtu anayejitahidi, yani anapitiliza, anajitahidi. Ukitokezea watu naweza sema nafuu huyu, kwa sababu anafanya nini? Anajitahidi. Paulo alitambua watu kulingana na kila mtu ndani ya kanisa, kulingana na vile alivyokuwa anakaa. Mimi nataka tusiwe tu tunasikia mahubiri, lakini jiulize baada hii mimi nitatambulika kwa hii kanisa kwa jinsi gani? Bwana Yesu asifiwe. Huduma gani? Sehemu gani? Kitu gani? Simama kwenye nafasi. Hatuwezi tumika sote, hatuwezi imba sote, hatuwezi fanyia sote, lakini kila mtu ana sehemu ya huduma aliyoitiwa na Mungu katika nyumba. Hiyo hiyo sehemu yako ifanye kwa uaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kuna watu ambao watajitaabisha kwa ajili ya wengine, kuna watu ambao watabeba mizigo, kuna watu watasimama tu wanabeba tu mchungaji, kuna watu wengine wanabeba tu viongozi. Unaona? Kila mtu ako na huduma ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa ngapi dada?
13.
Twende 14 kwa ajili ya wakati wetu.
Nisalimieni Asinkrito, Flegoni, Herme, Patroba, Herma na ndugu walio pamoja nao.
Ndio.
Nisalimieni Filologo na Yulia, Nerea na dada yake, na Olimpa na watakatifu wote walio pamoja nao.
Na all. Sasa hao ni wale na washirika wote walio pamoja nao. Nilikwambia kuna maombi. Kuna maombi ya kutaja watu kulingana na kanuni, na kuna maombi ambayo pasta anachoka, maana sasa hana kitu. Baba na wale washirika wote. Si ndio? So.
Soma tena hiyo dada.
15.
15.
Nisalimieni Filologo na Yulia,
Nisalimieni Filologo na ehe.
Filologo na Yulia, Nerea na dada yake, na Olimpo na watakatifu wote walio pamoja nao.
Endelea. Endelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni 15. Ni ngapi?
15.
15. Basi naona kama tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tunajua kwamba ni vizuri huduma tunazozifanya zitambulike, na kila huduma unaifanya ifanye kwa bidii na kwa moyo, ifanye kwa sababu Mungu anataka umtumikie. Uko hapa una sababu nyingi za kumtumikia Mungu, sababu nyingi sana. Una vitu vingi vya wewe kumtumikia Mungu. Una nafasi ya yani, kama kuna ile unasema natoa shukurani yangu, shukurani yako kuitoa kwa Mungu ni utumishi. Haleluya. Shukurani yako kuitoa ni utumishi. Unapomtumikia Mungu, hiyo ndio shukurani. Hakuna kitu kingine. Huwezi mlipa Mungu wewe. Kweli si kweli? Kanisa naongea na nyinyi, huwezi mlipa Mungu, kweli si kweli? Tunamlipa Mungu kwa matendo tunayomfanyia yanamgusa. Naendelea na somo ile ibada ya pili. Simama basi.